Hatimaye Joas aliyekuwa katibu kutoka katika kanisa la Feel Free Church linaloongozwa na mchungaji Masanja Mkandamizaji amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Na wakati anapumzishwa leo, pia kuna ujumbe ambao mke wa Masanja pia Mkandamizaji ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ambao pia nitakujulisha hapa hapa kile ambacho yeye ameweza kukiandika, ikitajwa pia likiwa kama ni jibu juu ya wale ambao wamekuwa wanatamani kufahamu kitu gani ambacho pia yeye ameweza kukizungumza. Nikujulishe tu pia kwamba nitakusikilizisha ama nitakujuza juu ya yale machache ambayo Watanzania pia wameweza kuzungumza juu ya mkasa huu ambao unaendelea mpaka sasa hivi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ndugu yetu kipenzi katibu kutoka katika kanisa la Feel Free Church linaloongozwa na Masanja Mkandamizaji amekwisha kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Kumekuwa na mambo mengi, wengi zaidi pia wakitamani kufahamu kama Masanja Mkandamizaji aliweza kuhudhuria kwenye mazishi haya, na ukizingatia pia hii ni time ambayo kupo ama kuko na story nyingi sana ambazo zinaendelea kwenye mitandao zetu za kijamii, especially huko Instagram. Najua pia utakuwa umekutana na hii story, lakini wengi kama nilivyokujuza pia walikuwa wanatamani kuona ni kitu gani ambacho atakizungumza kipenzi cha kaka yetu Masanja Mkandamizaji, licha ya matatizo ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Kama unavyofahamu pia kwenye maisha kuna matatizo kila siku yanajitokeza, so sote sisi tupaswa kumuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kututia nguvu, na wengi pia wameendelea kumtia moyo Masanja Mkandamizaji juu ya hizi story ambazo mpaka sasa hivi zimekuwa zikiendelea. Kubwa zaidi ni kwamba pia Masanja kama Masanja hajaweza kuprove juu ya hiki ambacho kinaendelea. Kuna ujumbe pia nitakujuza, so unaweza ukafahamu pia hii story imekaa vipi. Humu ndani pia tunaambiwa huenda ni story ya kubumba, ni kutengenezwa na vitu vingine kaizo hapo. So mapema alfajiri ya leo pia mke wa Masanja Mkandamizaji aliweza kushare na sisi ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo, ikiwa ni juu ya yale yote ambayo pia yanaendelea kwenye ukurasa wa kwenye mitandao yetu ya kijamii. Najua pia Facebook, Twitter huko pamoja na Instagram kumechafuka sana juu ya hili jambo vipi. So nipite na ujumbe wa kipenzi mke wa mchungaji Masanja Mkandamizaji. Baada hapo nimekujuza pia utasikiliza baadhi ya Watanzania hapa kile ambacho wameishia na sisi juu ya mkasa huu wa Masanja Mkandamizaji. Kama hujui kilichotokea, basi nitakuelezea pia mbele hapo ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka zinaendelea hizi story sasa hivi au vipi bwana. So anaitwa Monica Masanja, ndio jina ambalo analitumia pia kwenye kurasa zake za Instagram, nafikiri pia pamoja na Twitter. Anasema ujumbe ambao ameandika asubuhi ya leo, anasema Bwana ndiye tumaini langu, yeye ndiye atoaye hukumu ya haki bila upendeleo. Sasa nafikiri hili ni jibu pia juu ya wale ambao walikuwa wanatamani kufahamu yuko kwenye hali gani. Yeye anasema Bwana ndiye tumaini langu kwa sasa, lililobakia tu yeye ndiye atakayetoa hukumu ya haki na hatoweza kupendelea. Kwa hivyo bado kumekuwa na sintofahamu nyingi. Unaweza kunitumia pia ujumbe wako sasa hivi na ukaniambia pia kipi ni kipi. Huyo hapa anaitwa okay, sawa. Baadhi ya Watanzania ambao wamezungumza kwao. Huyu hapa anaitwa Mabegs, anaitwa Mabeshigi, anasema kikubwa wanapendana, sie wengine tuwaache kama walivyo, hatujui kama ni kweli au la. Chocolate Girl TZ anasema li aplako lina okay, sawa. Huyu hapa anaitwa Lizi anasema huu ni upuuzi, watu mpaka leo huwa wanajinyonga da. Haya bwana, sawa Lizi. Huyu hapa anaitwa Omega anasema bro, una akili sana, Mungu akupe nguvu juu ya midomo ya mwanadamu asiyejua nini maana ya hukumu kibibilia. Nafikiri huyu hapa pia anazungumza na Masanja Mkandamizaji kwa sababu ni kama bro hajataka kukurupuka mpaka sasa hivi. Grace Mimi anasema I say, kuna watu pia wametoa matusi makubwa sana hapa kwa mke wa Masanja. Grace Mimi pia yeye amesema mwanamke kutwa kwenye mitandao na vitu vingine, nafikiri hiyo tuache nayo. Chugawani anasema Monica kawapa mchanganyo vijana wetu, maana huyu kajiua Yule ataki kumwacha Monica. Huyu hapa anaitwa Stai Hosea anasema Mungu atasimama na wewe, hii ni vita ya kiroho, yatapita tu, tupo nyuma yako, tunawaombea mtumishi wa Mungu. Huyu hapa anaitwa okay, sawa. Matusi yamekuwa mengi ndugu zangu, tunashindwa kwenda sawa, lakini kubwa zaidi pia ni kujuze tu kwamba mpaka sasa hivi Masanja kama Masanja hajaweza kuzungumza chochote.